Unafaa kupanga Gachagua, sio Gachagua anakupanga. Na kama hutaki kuwa president na kama hutaki kupangana watu tunakupanga. Wachana siasa, tulete watu wapya. Kwa sababu wewe unapangwa na mtu amekuwa impeach. Wewe bado unafuata Gachagua, unafuata Gachagua kupeleka wapi? Bwana, kuwa serious Kalonzo. Kuwa serious na maisha wa Kamba. Na kama hutakuwa serious na maisha wa Kamba, tunachukua Wavinya Ndeti, ajaze hiyo gap yako tuende na yeye mbele. Kuwa serious Kalonzo. Umekuwa senior council hii Kenya. Umekuwa deputy president. But unaona watu wanakupanga. Bana, kutoka makucha. Na kama umechoka, hang buti zako polepole Kalonzo, tupangana na wengine. Kwa sababu mimi nashindwa na kasirika nikiona ati Kalonzo anapangwa na Gachagua. Ati mahali Kalonzo anaweza fanya rally ati ni Kitui, Machakos. Eh? Akienda sana ameenda Makueni. Akijaribu zaidi, Kalonzo ameita vyombo za habari kule Karen kwake kwa nyumba. Kalonzo, wacha mchezo. Kama unataka kuwa president ama unataka kusimama Kenya hii, anza kujipanga, tembea Kenya yote. Wacha hiyo puzi ya kuita siasa ati mara Kitui, Makueni, Yatta, my friend Kalonzo. Kenya hii inataka wanaume. Natembeya amekuja 2 years. Anakupita kwa sababu hesabu. Hesabu lazima ujue hesabu ambayo unapiga. Wacha kupangwa, panga Gachagua. Kama Gachagua hataki, ambia Gachagua kanyaga kubwa kubwa. Klasi yako ni Uhuru Kenyatta. Kalonzo nani sio klasi yako? Mheshimiwa Gachagua sio klasi yako. Bwana Kalonzo, kama unataka kiti hii Kenya, anza kujipanga. Na hii ndio unafanya hata unasikia wanasiasa wanakudharau. Kwa sababu wewe ni mtu soft soft. Hii siasa hupewi. Siasa hupewi. Na nakwambia Kalonzo, jipanga. Usipojipanga, my friend, tukisafirisha William Ruto na rafiki yake mkubwa Raila Odinga kule Bondo, Ruto anaingia Sugoi, wewe pia tutakusafirisha moja kwa moja hadi Yatta. Uende upumzike Yatta. Ndio tubaki na Kenya yetu tukipigania taifa la Kenya. Nataka kiambie Kalonzo, Wakamba wanakuamini, but unaangusha Wakamba. Pili, wabunge ambao wanakufuata hawakufaidi. Wabunge wanafuata Kalonzo, ni wao wananyonya Kalonzo, badala wasaidie Kalonzo. Ndio maana Kalonzo anadharauliwa. Kwa sababu wabunge wa Kalonzo hawana faida kwa Kalonzo. Hawana hata kidogo. So Kalonzo, panga bwana. Unadunishwa. Hatunapata ya kwamba kuna mtu anaweza discuss Kalonzo. Kwa sababu Kalonzo hajielewi yeye mwenyewe. Bwana Kalonzo, wacha hii siasa ya kuita watu kwa media, kwa nyumba. Tembea kwa ground. Kule Luo Nyanza umetambulika, hujawahi saliti mtu. Bwana, umerudisha. Tembea kila mahali. Sehemu yote ya Kenya, kaunti zote 47. Kalonzo amekubalika kutembea. Ndio mimi najua tu mtu mmoja ndiye hawezi zunguka kwa hiyo timu ya kina Kalonzo, ni Gachagua tu. Kwa sababu kuna enemy mingi. Akienda Mombasa atakimbizwa kama basikeli ya kaibu. Akienda Kisii sasa ndiye atakimbizwa zaidi. Akienda Western the same. Akienda Luhya sasa ndiye ataendeshwa kama basikeli ya kubeba unga. Kwa sababu mambo ya siasa yake anafanya chafu. But Kalonzo siasa yake iko safi. Ndio maana nasema Kalonzo, jipanga ndugu yangu. Wacha kudunishwa. Wacha kupangwa na Gachagua. Wewe ndio unafaa kupanga Gachagua. Kwani ni wewe uelewi siasa Kalonzo? Wacha kupangwa. Endelea hivyo. Unatembea na kula kiapo kama unaangalia tu. Utaanza kusema sorry, hakuna mtu anakulani. Jipanga kisiasa. Jipanga, tembea na tembea, leta na tembea kwenye meza. Mzungumuze. Jipanga, tafuta Matiang'i, weka kwa meza. Jipanga, tafuta chairman Maina Njenga kwa meza. Then uende kwa baba yangu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa meza. Mpangane. Gachagua hawezi kutupanga sisi. Gachagua hawezi kutupanga sisi bwana. Lazima Kalonzo ndiye ajipange. Tu negotiate na Kalonzo tuone, Kalonzo ni mzee ambaye anaweza ako na hekima yake. But mtu ambaye anatukana rais, hata kama rais ni mwizi kiasi gani bwana. Eh? Mtu ambaye anasimama ati rais ni mwizi, rais aliua, yeye anasahau yale ambayo aliiba. Bwana Kalonzo, anza kuangalia marafiki zako unatembea nayo. Chunga sana marafiki unatembea nayo. Jambo la mwisho kabisa, nataka niambie watu wa Kisii. Muko na kijana wenu Matiang'i, muko na former CJ David Kenani Maraga. Viongozi wawili, wote wako sawa. But nataka niwaambie wa Kisii, msikubali mtu kutoka nje yenye sio jamii ya Gusiiland kukuja kupiganiza nyinyi. Ya kwamba ule mwingine amepewa pesa kusupport mrengo nyingine. My friend wa Kisii, utajiri wenu na umoja wenu, kuna watu hawapendi na kuna watu hawafurahii hiyo umoja wenu. Nataka niwaambie for free. Utajiri ambao Mkisii ako nayo, kuna watu wengi hawafurahii. Ndio maana mchunge sana kati ya Matiang'i na Maraga. Lazima waelewane, waongelee, wazungumze lugha moja, mirengo moja, nia moja, ajenda moja kwa ajili ya jamii ya Gusii constituency 10. Ndugu zangu, mtu asiwadanganye wa Kisii.
Mimi ninawaambia kama kijana ambaye nimeona faida ya Mkisii. Na Nyachae ndiye aliwaleta pamoja, Nyasaye akaweka serikali, Nyasaye akatengeneza. Ndio maana nasema ya kwamba chungeni sana na siasa ambayo inaletwa kwetu kwenu Kisii. Kuna watu wataletwa na Ruto kwa ajili ya kusambaratisha umoja wa Kisii. Hiyo ndio lengo kubwa, mimi siwezi ficha. Kuna watu pia wataletwa Mheshimiwa Raila Odinga kwa ajili ya kusambaratisha umoja wa Kisii. Wa Kisii kuna watu wengi hawaamini utajiri yenye mko nayo. Wengi wanaona ya kwamba nyinyi mnafaa kukuwa wachache jinsi Wakuria wanasumbuliwa kule Migori. Lakini simameni kidete, mpiganie haki yenu kama Wakisii. Mkiruhusu adui, muongo, saitani, munyang'anyi, ibilisi kuwagawa kati ya Matiang'i na Maraga, ninakuhakikisha come 2028 Mkisii hatakuwa na sauti na utajiri ya Kisii itakuwa sasambaratika, kwa sababu wanaona ya kwamba kama mnaenda, mnaweza safiri maili kadhaa muenda Amerika, mcontrol Amerika, Minnesota Minnesota, mpate mbunge kule Minnesota, na mbunge huyo mmoja baada atambue ya kwamba alitoka Nyamira na kuja hapa Kenya kutambua mahali halisi baba yake alitoka. Hakuna mtu anafurahia, hakuna mtu anafurahia Mkisii, hakuna ndugu yangu, hakuna mtu anafurahia. Ndio maana nakwambia nyinyi wa Kisii, msiruhusu kugawanywa na watu tofauti yenye si wa Kisii. Msiruhusu kudanganywa ati mtu analeta Matiang'i, mwingine analeta Maraga. Hiyo ni njama ya watu wenye si wa Kisii kusambaratisha utajiri wa Kisii, kusambaratisha umoja wa Kisii. Msikubali ndugu zangu wa Kisii, Gusiland. Mimi huwa nafulia kofia Mkisii. Mkisii naheshimu sana. But chungeni na siasa ya William Ruto kabisa. Chungeni sana. Hata mwaga pesa, msipofundisha vijana wenu, Kisii itakuwa mali ya vita, Kisii itakuwa mali ambayo biashara inaharibiwa. Usikubali. Mkisii hata akifanya maandamano ya Azimio hakuwa anachoma duka, hakuwa anaiba duka, alikuwa anafanya maandamano ya peace, ya amani katika barabara. Lakini chungeni sana na Silvan Osoro kabisa. Ataleta vurugu kwa sababu anatumikia mtu fulani. Lazima mkataa uongo na utapeli ya siasa ya Kenya Kwanza. Gusiland, msikize vizuri na Mungu awabariki. Asante.